Juni 17, mzee Masasila Kibuta mwenye umri wa miaka 102 na mkewe Chem Mayara mwenye umri wa miaka 90 walifanikiwa kufunga ndoa katika kanisa la Katoliki kigango cha Nyamazungu wilayani Sengerema mkoani Mwanza, huku aliyefanikiwa kufungisha ndoa hiyo akiwa ni Padri Juliani Mondura wa parokia ya Ngoma Mtimba, jimbo Katoliki la Geita. Sasa wazee hao wamefunguka siri ya ndoa yao iliyoambatana na shangwe la vibe la familia yao mwezi huu wa sita. Sasa kufuatia tukio hilo ambalo lilivunja rekodi mbalimbali nchini na nje ya nchi kwa vikongwe hao kuwa miongoni mwa watu ambao wameandika historia kwa kufunga ndoa wakiwa ni wazee sana, siri ya ndoa hiyo imetajwa. Mzee huyu akizungumza amesema pamoja na kutengeneza maisha yake ya kiroho ili akifa kutana na Mungu, uamuzi wa kufunga ndoa katika umri mkubwa pia umelenga kuikutanisha familia pamoja kwa kuwa imetawanyika na haijakaa pamoja kwa kipindi kirefu. Hiyo ni kauli ya mzee Masasila Kibuta mwenye umri wa miaka 102 alipozungumzia uamuzi wa yeye na mke wake Chem Mayara mwenye umri wa miaka 90 kufunga ndoa katika umri mkubwa walionao. Vikongwe hao wakazi wa kijiji cha Nyamazugo wilayani Sengerema mkoani Mwanza wameingia kwenye historia ya wenza wenye umri mkubwa kufunga pingu za maisha katika kanisa Katoliki kigango cha Nyamazungo parokia ya Ngoma Mtiba wilaya Sengerema. Ndoa hiyo iliyozua gumzo miongoni mwa waumini na wakazi wa ndani na nje ya Sengerema ilifungwa mbele ya Padri Julian Mondura wa parokia ya Ngoma Mtimba Juni 17 mwaka huu. Akizungumza katika mahojiano yaliyofanya hivi karibuni akiwa nyumbani kwake kuhusu ndoa hiyo, Kibuta mwenye watoto 10 amesema kwa kipindi kirefu familia yake haijakutana pamoja na amekuwa akitafuta fursa ya kuikutanisha kwa kuitisha vikao mbalimbali, lakini hakufanikiwa. Ananukuliwa akisema yeye na mke wake Chem wamejaliwa kupata watoto 10 na wanao wajukuu 86 na vitukuu 50, lakini kwa kipindi kirefu hawajawahi kukutana uso kwa uso kama familia, jambo ambalo lilikuwa likiwanyima amani kwa sababu hata wakiitisha vikao wanafamilia wote hawafiki. Amesema hivyo mzee Kibuta. Kabla ya kufunga ndoa hiyo, mzee Kibuta alikuwa na mke wa kwanza alifariki dunia na kumwachia watoto wawili, na baadaye alipompata mke aliye naye hivi sasa amezaa naye watoto 10. Kutokana na kuamini sherehe ya ndoa yao ingevutia wengi, yeye na mke wake waliafikia uamuzi wa kubariki ndoa yao ili kukamilisha agano la kiimani na wapate fursa ya kuikutanisha familia. Akinukuliwa anasema, tulipowashirikisha watoto wetu uamuzi wetu wa kufunga ndoa, wengi wao hawakuamini, walidhani ni utani au akili za uzee, lakini sisi hakika tulidhamiria na tunamshukuru Mungu tumetimiza nia hiyo. Alisema mzee huyo pia kwamba waliamua kumshirikisha mtoto wao, yeye akiwa na mke wake Chem, waliamua kumshirikisha wazo hilo mtoto wao anaitwa Eunice Masasila, huku lile wazo la kukutanisha familia pamoja kupitia sherehe za ndoa hiyo wakilifanya siri yao wao wawili. Mzee huyo anasema hakuna hata mmoja aliyefahamu siri ya kulenga kutumia sherehe ya harusi yetu kama njia ya kuwakutanisha watoto, wajukuu na vitukuu. Tuliifanya siri ya mimi na mke wangu tu, na hakika Mungu ametujalia kulifanikisha, amesema mzee Kibuta kwa kujisifia. Licha ya sherehe hiyo kufanyika, watoto wote hawakuhudhuria hafla ya ndoa ya vikongwe hao. Kimahesabu, lengo lao la kukutanisha familia lilifanikiwa baada ya watoto 9 kati ya 12 kuhudhuria, huku watoto watatu walioshindwa kufika wakipata udhuru kutokana na ugonjwa unaowasumbua. Mzee Kibuta anasema wajukuu wake 50 kati ya 86 walihudhuria sherehe ya ndoa yao ambayo pia ilihudhuriwa na vitukuu 30 kati ya 50. Huku akimwagia sifa mkewe Chem, Kibuta anasema licha ya kukutanisha familia, uamuzi wao wa kufunga ndoa umewapa fursa kutengeneza maisha yao ya kiroho. Nikinukuu maneno yake anasema, tumeishi kwa kipindi kirefu, tumeishi kwa amani, upendo na furaha, lakini hatukuwahi kufunga ndoa kanisani licha ya kuwa ni waumini wazuri na waaminifu wa kanisa Katoliki, amesema hivyo. Sasa wamefanikiwa kurasimisha unyumba wao kwa kufunga ndoa rasmi kanisani. Wanamshukuru Mungu kwa kufanikisha hilo. Mke wake Chem Mayara amefunguka na kusema kuwa siri walionayo ni kushirikiana kwa kila jambo na kusikilizana. Amesema hadi kufikia uamuzi wa kufunga ndoa ni mchakato ulioanza kwa muda mrefu uliokuwa unakwamishwa na tatizo la upungufu wa chakula ambao ulisababishwa na kuchelewa kwa mvua kunyesha. Baada ya watoto wao kupata mavuno mwaka huu, waliamua kufunga ndoa ili watimize agano lao ambalo Mungu aliliweka.